Niendelee mbele kidogo tu, nikukumbushe machache ambayo yamejiri duniani tangu mara ya mwisho tumezungumza haya na kutoa elimu kile ambacho Mwenyezi Mungu atubariki tutoe kwa watu wetu, sababu maarifa hayana umri, maarifa hayana cheo.
Sawa, hapo twende sasa. Naam. Amina
Maarifa, uliwahi kuzungumza siku moja kwamba hata mtoto mdogo anaweza akakufundisha jambo kubwa sana.
kabisa. Amin kabisa.
Sasa baada ya kuzungumza yale tulishuhudia tarehe 17 mwezi wa 10, tukio kubwa zaidi lilitokea.
Ndio,
Kwa sababu kumbuka mara ya mwisho tulizungumza, mimi mwaka jana nilisema hivi, yakijayo hayafurahishi, yajayo yatatushangaza. Na nikawaambia watu mwaka jana kwamba lazima tujiandae kisaikolojia, kwa sababu kuna mambo mengi makubwa yanakuja. Na wewe mwanzoni kabisa, nakumbuka tulivyokuwa tunazungumza hapa mwanzoni kabisa, uliniambia kwamba ukiangalia dunia inavyoenda kana kwamba kuna mambo makubwa yanakuja.
ndio,
Mambo makubwa yanakuja.
ni kweli,
Ulizungumza mwenyewe mambo makubwa yanakuja, lazima watu wajiandae. Na kifupi zaidi ni kwamba lazima watu waendeshe nchi katika misingi ya kimungu. Yaani lazima tuishi katika misingi ya kimungu. Katika tulivyokuwa tuna ndio njia pekee ya kusalimika.
na ndio njia pekee ya kusalimika.
Na tulizungumza siku moja kwamba ninapokuona wewe basi niwe nimejiona mimi. Kwa ninapomfanyia jambo baya ndugu yangu ama rafiki yangu, nifahamu ya kwamba ninajifanyia mimi, najiwekea akiba ya uovu wa baadaye.
Amin
Yaani uovu ni akiba. Uovu ni akiba.
kabisa.
Ukifanya uovu leo umeweka akiba kwako baadaye, kwamba hakuna jambo ambalo litaacha kukurudia. Na sasa tarehe 17 mwezi wa 10 2023 kuna tukio kubwa lilitokea huko Gaza katika hospitali inayofahamika kama Al-Haji. Al-Haji, moja ya hospitali kubwa ambayo iko huko Gaza, kulitokea mashambulizi makubwa ambayo yalisababisha watu 500 kuuawa
Ehe, katika hospitali.
katika hospitali hiyo tarehe 17, watu 500 kuuawa, watu 500 waliuawa, watoto, wazee, wagonjwa, wahudumu, wakina nani, watu 500 waliuawa tarehe 17.
Mungu atusamehe sana. No.
Ukirudi nyuma tarehe 7 mwezi wa 10 2023, ndo Gaza pia walifanya tukio kubwa sana la kufanya uvamizi katika baadhi ya maeneo huko nchini Israeli na kusababisha watu 1400. Taarifa za mwisho, watu 1400 waliuawa katika maeneo hayo. Siku kumi baadaye pia likatokea tukio kubwa tarehe 17 mwezi wa 10 2023, watu 500 waliuawa ndani ya Gaza. Sasa taarifa zikaibuka, taarifa za mwanzo kabisa watu wengi waliamini ya kwamba Israel ndio wamefanya hali hiyo, lakini dunia nzima iliamini Israel ndio wamefanya mashambulizi hayo. Na pia kuna watu pia huwezi kuambia kitu kwamba tukio hilo walifanya wa Israeli wenyewe. Sasa siku kabla ya tukio hilo kutokea, taarifa zilikuja tena baadaye kwamba sio Israeli wamefanya hivyo, kwa sababu Israeli wao wenyewe waliwatumia, walisema kwamba Hamas ndio huenda wamefanya hivyo. Lakini pia taarifa zikaja kwamba kuna kundi linafahamika kama Islamic Jihad ndio limefanya hivyo, kwamba katika baadhi ya makundi ambayo yako pale Gaza na baadhi ya maeneo, katika kutafuta namna ya kuishambulia Israeli, wakalenga shabaha vibaya, ikatua kwenye hiyo hospitali na kuua watu 500. Vita ndugu yangu havina macho.
Kabisa.
Vita huwa havina macho. Na baadaye taarifa ambazo zikatoka upande wa Joe Biden ambaye alienda nchini Israel akasema kwamba hapana, tukio hilo halijafanywa na wanajeshi wa Israel, na walikana katu katu. Lakini mpaka sasa hivi hakuna utafiti wowote, hakuna kamati yoyote ambayo imeundwa ili tuweze kujua sisi wananzengwa kwamba nani alihusika na vifo vya watu 500.
Kwamba nani
Imebaki blank, imebaki kimya, hamna cha kamati, hakuna cha nini kilichofanyika, lakini watu 500 wamekwisha poteza maisha.
katika
Sasa baada ya siku moja mbele, Israel iliendelea kushambulia, sababu pia kuna makabiliano makali kati ya Hezbollah na serikali ya Israeli. Na baada ya siku moja mbili tena Israeli ilishambulia moja ya supermarket kubwa hapo hapo Gaza na kuua watu 12.
Watu 12. Na baada kama siku mbili tena mbele kwenye tarehe 20, 21, 22, 21 na 22, serikali ya Israel hiyo hiyo ifanya mashambulizi makubwa katika baadhi ya maeneo na kusababisha watu 8 kufa. Na hivi ninavyoongea na wewe, tangu tukio litokee, serikali ya Israel imeshambulia Lebanon, imeshambulia Syria, imeshambulia kwa uwanja wa ndege wa Syria Aleppo na maeneo mengine Damascus na maeneo mengine.
Hiyo lini hiyo Mwandagasi?
Hiyo ni jana na leo. Leo tarehe ngapi leo ndugu yangu? Tarehe 22.
Leo tarehe 22.
Kwa hiyo sio kuamkia tarehe 21, 22 ni kwamba Israel imeshambulia mataifa matatu kwa wakati mmoja na kusababisha maafa na mauaji kadha wa kadha. Sasa kitu ambacho kimetushangaza, kama tunavyosema, unapokuwa kiongozi umepewa nguvu kubwa sana ya kuwaongoza watu, lazima kiongozi uwe ni mtu mwenye utu vile vile na uwe mtu mwepesi wa kutatua changamoto mbalimbali.
Na pia uwe na maono ya kuweza kuona mbele
Uwe na maono, hiyo ndio.
ya muda, ya kuona mbele ya muda. Yaani natakiwa uweze yani kiongozi natakiwa pia aweze kuona mbele ya muda kwamba hiki nikikaa kimya huko mbele kitatokea hivi, hiki sio cha kukaa kimya, hiki cha kukifanyia hivi. Maono mbele ya uweze kufikiri mbele ya muda tulionao huu. Viongozi wengi hawafikiri mbele ya muda.
Viongozi wengi wako nyuma sana. Viongozi wengi wako nyuma sana.
Asante, tuendelee.
Sasa Joe Biden alifika pale Israeli.
Ndio.
Alikuwa na lengo la kwenda na Palestina na lengo la kwenda na Misri na Jordan, lakini viongozi wa Jordan na Palestina na Misri baada ya ile tukio wakasema hapana, hatuwezi kukupokea kwa sababu ya mauaji ambayo yanaendelea huko nchini Gaza.
Ndio.
Tunafahamu hakuna ambaye yuko sahihi, mtu yote ambaye anaua ni muuaji tu.
Yes.
Yote yule anayeua ni muuaji, sababu dini hizi zetu mbili zote zimezungumzia swala zima la kuishi vizuri. Na unajua niwahi kumwambia mtu mmoja kwamba hizi dini ambazo pengine hata kama tuliletewa, lakini hizi dini hazipo kwa ajili ya sisi labda tuzifuate ili tumfurahishe Mwenyezi Mungu. Tumeletewa hizi imani mbili ili mimi na wewe, mimi na yule tuweze kuishi vizuri. Yaani tuishi vizuri. Yaani lengo la haya maandiko mengi yanazungumza watu kuishi vizuri. Tutakapoweza kuishi vizuri mimi na wewe na jirani yangu na wale na wale wengine, ndivyo hivyo hivyo tunaishi, tunampendeza na kumfurahisha Mwenyezi Mungu. Anafurahia sisi tunavyoishi vyema na watu wengine.
Na kiufupi hapo hapo tu kwanza kwenye kipengele hicho, yani dini ziko, mimi kwa uelewa wangu mimi, kwa maono yangu mimi, sio ni lazima, ila haya ni maono kwa sababu ni haki ya kuchangia na kuelezana. Dini tumeletewa, yani sisi dini tumeletewa, lakini tuamini kabisa hii dini imekuja, aliyoweza kuleta dini Mwenyezi Mungu. Unajua jambo la Mwenyezi Mungu Mwandagasi halifichiki, atakuletea mpaka adui anayepinga, kwa sababu nguvu ya Mungu haipingiki. Nguvu ya Mungu haipingiki. Yani tafsiri ya dini zimekuja, lakini waliozileta dini wakajaribu kutupotosha ili sisi tusielewe ukweli, lakini Mungu alitaka kujua kwamba kwa njia yoyote vile tu kuna watu watakaofuata ukweli huu, na wakiufuata ukweli huu watakuja. Unajua swala liko, tukifikiria vizuri, sisi tumeumbwa. Sisi tumeumbwa. Aliyotuumba, kama tunaweza sisi binadamu kumpamba bosi, yani ninayefanya kazi bosi tu anakulisha, anakulipa, amekuajiri, unampamba, unamsifia. Sasa tumewahi kufikiria sisi pumzi hii tunayopata, uzima huu, tunapanga tunaenda hapa na safari yako anaiwezesha nani? Mimi mwaka huu nataka nifanye jambo hili, anayeliwezesha nani wakati kuna giza? Wewe unaona tu mnakuja, ina maana yupo aliyeumba. Sasa ilitakiwa tukae tumridhishe aliyotuumba. Mbona wafanyakazi wanawalizisha mabosi wao? Sisi mbona bosi wetu Mungu hatutaki kumridhisha? Kwa hiyo sisi katika kuumbwa tukubali tukatae, lazima aliyotuumba ametuletea namna ya kutaka sisi tuishi. Kama wewe ukifuga mfugo wako tu, umetengeneza zizi, umeandaa mifugo yako kwamba hapa saa 12 mifugo yangu itakuwa nitaifungia. Mifugo ile ikianza kurudi saa 3 saa 4 usiku, siku nyingine hairudi, unaweza ukaipiga nada yote. Na ndio maana mpaka kwenye maandiko mule amesema, kwani nyinyi mnafikiri siwawezi kuwafuta? Alafu akasema mimi, yani Yani kwamba ana Mwenyezi Mungu amesema ana asili, yani yeye ana upendo kuliko ghadhabu. Yani kwamba yeye hana hasira au ana kwamba umefanya kitu akakuadhibu pale pale, na ndio maana watu inawachanganya sana hii kitu.
Mhm.
Ingelikuwa hasira za Mwenyezi Mungu zipo kama wanadamu, asingebaki mtu katika hii dunia, kwa sababu ulipokosea alikuwa kuadhibu hapo hapo.
Mm. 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 Mm.
Na ndio maana inachanganya watu, kwa sababu unadhamiria mabaya, unadhamiria kuwaua watu, na kweli unaua watu, anakuangalia tu, ndio alichokuambia uje kukifanya.
Mm. Mm.
Wewe anakuua nani? Imeje nirudisha mkanda, shilingi igeuze upande wa pili, wakuue wewe, ufe wewe, utapenda? Mbona watu wana madokta wanne wanne wakitembea kila chakula kipimwe, huku walinzi wanakwepa nini?
Mhm.
Sasa wewe wenzako, kwa nini wewe uwatoe wenzako?
Mm.
Ina maana kuajiri hao wote wanaokuangalia si uzima?
Mm. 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 Mm.
Kwa nini wewe hutaki wenzako wawe na uzima?
Mm.
Kwa hiyo hizi dini kivyo vyote vile hizi ni sahihi kabisa, na dini zote wala viendi tofauti.
Mm. Mhm.
Mwandagasia mimi nikuhakikishie hizi dini ni sahihi, na dini hizo zitaletwa, hao hao watakonesha, lakini kwa uwezo wa Mungu hao hao watasema, na nilikwambia kwenye vita hivi tuwe makini, tutawasiliana tena.
Mm. Mm. Mm.
Wataanza kusema kimoja badala nyingine, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu, na mwisho wa kuwaumbua wao na utawala wao huo wa kifedhuli huo wa kikafiri huo umeshaisha.
Mm.
Sasa hivi ni wakati wa sisi kusimamisha ufalme wa Mwenyezi Mungu ambaye utasimamia undugu na ujamaa wa kweli na uhalisia wa misingi ya Mwenyezi Mungu. Tutakuwa na teknolojia za kisasa, matatizo haya yatakemewa na yataisha, yatabaki kusomwa kama historia, na tutawasaidia, hatutawalipiza visasi.
Mm. Mm.
Tuendelee na mada.
Sasa baada ya kusema maoni hayo ya kimungu zaidi,
Naam.
Biden alivyofika pale Mashariki ya Kati tulitegemea labda angekuwa na uungwana kidogo kama ndio kiongozi wa dunia,
Ndiyo.
kwamba angesema pande zote mbili mwasimamishe vita. Vita sio vizuri, kuuana sio kuzuri, kuuana kunasababisha mambo mengi yanakwama, tunapoteza vizazi, watoto, akina mama, wazee bila sababu za msingi. Kwamba kwa mtu mwenye akili timamu, acheni mara moja. Yaani nitegemea kwamba labda Biden angeenda pale angesimama kama kiongozi wa dunia na kuzungumza maneno magumu, maneno kuntu, yenye hekima, yenye busara ya kuweza kuwaingia wote, sio Hamas, sio yani, kuwaingia wote ili waache kumalizana, wajikite katika swala zima la amani zaidi, sababu Mashariki ya Kati wameuana miaka mingi sana, miaka mingi imepita, wanauana mpaka leo.
Ndiyo. Kabisa.
Sasa watauana mpaka lini? Wanamalizana. Lengo kubwa la Marekani ni kuhakikisha Mashariki ya Kati ila itawaliki, ili yeye aendelee kuchota mafuta, kuchota gesi. Lengo kubwa ni ili istawalike, ili yeye aendelee kuwa juu zaidi. Ndugu yangu. Kwa hiyo mambo ni mengi na tulitegemea pale, lakini mwisho wa siku amesema nimekuja hapa kwa jambo moja tu. Nimekuja hapa kuwaunga mkono nyie Israeli. Sasa kama kiongozi anaunga mkono upande mmoja, anasema wazi wazi mbele ya vyombo vya kimataifa, nimekuja hapa kuwaunga mkono nyie wa Israeli. Tena Benjamin Netanyahu, usije angalia hawa Hamas, angalia sana, usije ukafanya makosa kama makosa ambayo Marekani aliyafanya kipindi cha Septemba 11. Usije ukafanya makosa, hakikisha unadili nao vizuri inavyotakiwa. Kiongozi wa dunia huyo amekengeuka vibaya, anahamasisha kwa hakuna kiongozi hata mmoja wa Ulaya mkubwa ambaye alidiriki kusema kwamba Israeli acha wale watu ndio wamewakosea, tunafahamu wamewakosea ndio, lakini kule mnaua watu ambao hawana hatia, vita ambavyo havina macho. Hebu sasa, kwa sababu sasa hivi Israeli anapiga tu Gaza, anapiga yoyote yule. Hamas wamejificha,